Niseme nini kwako Bwana? Sema Bwana Mungu, Bwana Mungu, nikitazama nyota ngurumo viumbavyo kwa uwezo wako, roho yangu Bwana, jinsi wewe Yesu, sema Bwana Mungu, Bwana nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana Bwana, ni kazi yako hiyo. Pepo nao Tafakari maisha yake, anasema roho yangu Bwana na ikuimbie jinsi ulivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu kama hayo ulipo kwanza nikwambie kitu. Najua umekisubiria sana kwa hamu kabisa. Wakaelewa. Wakawa wanajiandaa kufanya mtihani Bwana. Wakati wanajiandaa kufanya mtihani, ikapita siku ya kwanza, ya pili, nikasikia taarifa zingine, yule mwanafunzi uliyekuwa unamfundisha amechomwa chomwa visu, sasa tuko naye wapi? Duniani. Lakini ni mtu ambaye tulipoenda kwenye ile familia, mama analia kweli, analia, anasema mwanangu, nilikuwa nimebakiza huyu mmoja, ndio nilikuwa namtegemea, ndio alikuwa ananisaidia. Alikuwa ananiambia, natamani mama nije nikusaidie, natamani mama nije nikusaidie, natamani mama nije nikusaidie, natamani mama nije. Alikuwa anapambana, anatoka hapo anauza samaki, anasoma, ni mwanafunzi, lakini akawa ameondoka duniani. Mama analia kweli, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe, naomba hiyo madhabahu isogee hapa, isogee hapa. Mtihani nitaenda nikafanyeje? Nikafaulu. Kumbe anaenda kufaulu kuzikwa. Hatari. Takukaribisha kwa ajili ya ushuhuda. Ukifika hapa usio na mambo mengi, mwambie Yesu, nilikuwa mgonjwa, sasa ni mzima. Ubarikiwe. Kama na sadaka yako unamshukuru Mungu pia kwa sadaka, itakuwa vizuri sana mno, utashukuru mpaka utachoka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nami pia ninazo shukrani za kumshukuru Mungu kwa sababu anazidi kunipa uzima pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu anazidi kunitendea mambo makubwa ambapo mimi siwezi, Mungu anasimama ananifanikisha. Na jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyie wote mnatamani kumshuhudia Mungu, si ndio? Hebu kama mnataka kumshukuru Mungu nyosha mkono hivi juu. Ila unasema kamuda tu aliponipa kananipelea. Alafu simama. Simama. Hapo watu wote tusimame. Na wale wanaotaka kumshukuru Mungu. Sasa kuna namna nyingine ya kumshukuru Mungu. Hiki chombo ni cha kumshukuru Mungu hiki. Mimi natoa dakika moja. Dakika moja. Kuna kitu tu unataka kumshukuru hata bila kwa kusema. Sadaka yenyewe ina kanuni ya kusema na kuzungumza, si ndio? Karibu na Mungu akubariki. Una kitu tu unataka kumshukuru Mungu. Karibu na Mungu akubariki. Mzee wa kanisa, mshukuru Mungu kwa ajili ya shukrani.
Bwana Yesu, uinuliwe, upewe sifa kwa watoto wako waliopita kwa ajili ya kukutolea matendo makubwa uliyowafanyia. Pokea sifa, utukufu na heshima tunakurudishia Mungu wetu, kwa kuwa umetujalia neema na kibali cha kuwepo hata muda huu. Utukufu ni wako na heshima ni zako Bwana. Nakurudishia utukufu, naomba kwa Kristo Mwokozi wetu.
Sasa nataka tumshukuru Mungu tena kwa mara nyingine ya mwisho. Hebu jamani, wote wote tuinue mikono hivi juu. Tuinue mikono yetu juu. Ukiangalia juu unaona nini? Yeremia, unajua mama akauliza swali moja tu. Unaona nini? Alafu yeye akasemaje? Unaona saraguro? Unaona saraguro? Wewe wewe.
Akasema mimi ninachoona ni ufito wa nini? Wa mlozi. Hapo jibu analoenda kumtolea Mungu anamwambia, ya Yeremia, umeona vyema. Sasa nakuuliza wewe unaona nini? Na ukifunika je macho? Hebu jaribu kufumba macho. Alafu kile ulichokiona kiambia asante Yesu sasa. Kile ulichokiona tu unasema asante Yesu. Yaani ulichokiona tu hicho hicho ukikitafakari alafu unamwambia Yesu asante. Ukifumba macho hivi kile unachoweza kukitazama ukakiangalia, kwamba Mungu nakushukuru kwa hiki ninachokiona, hiki ninachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuinue sasa mikono yetu juu, alafu tufunike macho, tumwambie neno moja, tutahesabu 1 2 3. Unasema tu hicho hicho ulichokiona, unamwambia Yesu asante. Maana hata kwa hiki usingelikuwa wewe, mimi Mungu nisingelikuwepo, au nisingekipata, au nisingekuwa hivi. Tunainua mikono yetu juu tukiwa tumefunika macho yetu. Bwana, tunaenda kukushukuru wewe kwa matendo makuu uliyotutendea. Ni sauti zetu tu tunazipaza Bwana tukikushukuru. 1, 2, 3. Watu wote tuseme asante Yesu. Alafu inua mikono yako mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimshangilia Yesu, tunataka tukamshukuru tena kwa kumsifu. Tunataka tena tukamshukuru Mungu kwa kutusifu. Mimi fundi mitambo tupe biti la kutuleta tu hapa. Biti tu la kutuleta hapa. Alafu sikiliza, wale ambao majirani zenu ndio mnawacha leo naangalia. Jirani yako mwambie kabisa, jirani, tunaenda kumsifu Mungu. Jirani, tunaenda kumsifu Mungu. Mshike mkono sasa. Fundi mitambo, nione kila mtu na jirani yake wanavyoonyesha kuja mbele. Ehe. Hata kama unamzidi Yesu utajiri, hata kutembea kama Yesu kutuzidi. Bwana mshikane na jirani zenu. Ukisifu na Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kwa nini umenuna? Kwa nini umenuna? Kwa nini umenuna? Hebu cheka kidogo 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 kidogo. Wewe, kwa nini umenuna? Kwa nini umenuna wewe? Kwa nini umenuna wakati Yesu anakukomboa? Hebu cheka kidogo, cheka kidogo, cheka kidogo, cheka kidogo. Tunaenda sasa, tunaenda sasa kwa kushangilia, kwa kumuinua Yesu. Tunaenda sasa tunamuinua Yesu. Ruka juu, twende juu, ruka juu, twende juu, ruka juu. Mimi nikiruka kabisa naruka hivi. Twende juu, ruka juu, twende juu, ruka juu, twende juu, ruka juu. Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ni tegemeo langu. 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 Sikiliza, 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 sikiliza. Shika mkono jirani yako, ushike tu, ushike tu. Shika mikono yote miwili. Jirani yako, sio mshikane mikono. Jirani yako ni wewe, wawili wawili wanaana. Wawili, tuka juu, tuka juu. Yesu ndivyo ilivyo. Ukishamshika hivyo, mnatikisa tikisa hivi. Kama ile kundi la pale. Mikono yote miwili, nataka mikono yote miwili. Naanza kufanya hivyo. Huku mnazunguka. Alafu ila wewe kwa nini unakasirika? Kwa nini unakasirika? Kwa nini unakasirika wewe? Hebu cheka kidogo. Sasa mkiwa mnazunguka hivi, hata kumuuliza kwanza, jirani wewe, jirani wewe, nakupenda, nakupenda, jirani wewe, jirani wewe, nakupenda, nakupenda. Sasa mwambie Yesu sasa ni zaidi. Tunaenda sasa. Tunaenda kumwambia hivi. Oh, wewe jirani wewe. Jirani wewe. Jirani wewe. Jirani wewe. Nakupenda. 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 Nisikie shangwe. Tunamwambia yu hai Jehova. Haleluya. You hai Jehova Yesu. You hai milele. You hai milele. Oh, you hai Jehova. You hai milele. Mataifa kulikuwa Yesu ni Mungu, yu hai Jehova. You hai milele. Mataifa.
Ngoja nikuachie dakika moja ya kuruka tu, nikuone unavyomlingishia shetani kwa Yesu, kama kweli amekukomboa. Wala kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono namna hii. Nataka mruke juu nione mnavyomtukuza Yesu. Hebu wewe kule punga mkono juu namna hii. Twende namna hii. Twende, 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 twende. Huku ukimrukia Yesu. Nisikie shangwe. Utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu, utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu, utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu, Baba, utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu, kweli, utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu. Ah. Nani ambaye hajaonja utamu wa Yesu? Nani ambaye hajaonja utamu wa Yesu?
Utamu wa Yesu. Utamu wa Yesu.
Yaani, hebu sema ayaya.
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 Huo ni utamu wa Yesu. Hebu imba utamu wa Yesu. Nimeonja utamu wa Yesu. Twende.
Utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu.
Mama,
Utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu.
mimi ni kaka,
Utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu.
mimi ni dada.
Utamu wa Yesu, nimeonja utamu wa Yesu.
Sasa tunataka tumshangilie Yesu.
Yeah.
Tunataka tumshangilie Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tumshangilie Yesu.
Amen.
Ninakuruhusu. Sasa tunaanza na wale ambao hawako hapa mbele. Tunaanza na wale ambao hawako hapa mbele. Alafu baadaye tunakuja mstari wa kwanza ulioko mbele. Baadaye tunakuja mstari wa pili ulioko mbele. Watatu tunamalizia huku. Mwishoni. Tuanze na walioko kule. Ninahesabu 1, 2, 3. Nione watu wanavyomshangilia Yesu. 1. 1, 2,
Moja, mbili.
3, tumshangilie Yesu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Msiwasapoti. Wamewasapoti hapa, sitaki wawasapoti. Hebu mshangilie Yesu, ndio wote mliopo huko nyuma, mtukuze Yesu. Mstari wa kwanza mpo. First line, are you there? Okay. Now we go. Now we go.
Let's go.
1, 2, 3, mstari wa kwanza mshangilie Yesu.
Moja, mbili,
Hey, hey, hey. Hey. Ah, mstari wa pili unasema mnatuchezea. Zaka akiwa anasema sijaonyesha, hamjanionaga nyie, hamjanionaga. Hamjanionaga. Sasa ni upande mstari haya. Mstari ukiwa unaongozwa na Zakaria Kadome. Dome. Anataka mshangilie Yesu alivyokati hivyo ni hatari. Mstari wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, Bwana Yesu asifiwe. 1, we go.
moja, mbili.
2, now we finish. 3, mshangilie Yesu mstari wa pili. Aliyechukua tuzo kwenye mstari ni Mama Dorcas. Tumshangilie Yesu.
Mwisho walishakasema tonge la mwisho kikomba, tuone namna wanavyoikomba mboga, wanavyofunika hiyo mstari mingine yote. Moja, We go.
Moja.
Mama Esther, we go.
We go.
Mbili, We go.
Mbili.
We go.
We go.
We go.
We go.
Zagasa, we go. Mama Janet, we go. Tatu. Tumshangilie Yesu. Sawa, sawa. Hebu watu wote sasa tumshangilie Mungu wetu. Inua sauti yako.
Tumshangilie Mungu wetu.
Palikuwa na mwanamke mmoja, jina lake alikuwa na mwanamke mmoja, jina lake Jina lake. Alikuwa na mateso makubwa sana. Alikuwa na utukufu moyoni mwake. Akaomba maombi haya kwa Mungu wa mbinguni, ikiwa Bwana ukinipatia mtoto wa kiume, ataomba maombi haya kwa Mungu wa mbinguni, ikiwa Bwana ukinipatia mtoto wa kiume, nami ndipo nitakapokuweka madhabahuni pako, e Bwana, nami ndipo nitakapokuweka madhabahuni pako, e Bwana, siku zote za maisha yake. Mungu akasikia maombi ya Hana, akamjibu. Mungu akasikia kilio cha Hana, akamjibu. Mungu akasikia maombi ya Hana, akamjibu. Mungu akasikia maombi ya Hana, akamjibu. Hana akafurahi na kushangilia kwa sababu Hana akafurahi na kushangilia kwa sababu nasi tukiomba maombi kwa imani kwake Mungu nasi tukiomba maombi kwa imani kwake Mungu.
Hebu mshangilie Mungu. Ni wakati mzuri, kipindi kizuri cha kumgusa Bwana kwa njia ya sadaka au matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasubiri waliokaa, lakini wakati huu nikichukua nafasi hii kumuinua baba yetu. Baba, karibu sana, karibu sana. Tumshangilie Mungu wetu baba anapopita madhabahuni.
Haleluya. Nani kama wewe, Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe, nakupenda, imba ni nani? Ni nani?
Usiyelinganishwa Baba, nani kama wewe, nakupenda.
Ni nani kama wewe, Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe, nakupenda, imba ni nani?
Nani kama wewe, Mungu usiyelinganishwa Baba, nani kama wewe, nakupenda.
Wewe nani kama wewe, Mungu mwenye nguvu, nani kama wewe, nakupenda, ni nani Baba?
Nani kama wewe, Mungu usiyelinganishwa Baba, nani kama wewe, nakupenda.
Ni nani kama wewe Bwana?
Pandisha chombo chako mbele za Bwana, twende tukaombe kwa ajili ya sadaka yako uliyomwandalia Bwana kwa moyo wa kupenda na wa hiari. Nami nitatamka neno, nawe pia jitabirie jambo kupitia sadaka ambayo unaenda kuitoa kwa Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye weza na mwenye enzi, Baba, hatuna sababu za kusema mengi katika hili. Twajinyenyekesha kwako, e Mfalme, na asubuhi ya leo njema. Kiu ziko katika nafsi zetu, tunatamani kunyweshwa na kulishwa na wewe Bwana. Kwa sababu hiyo tunatangulia na nafasi ya kushukuru kwa juma lililopita. Bwana, umetufunika uzima, umetulinda na mabaya, umetujalia kwa kazi zetu za mikono, umetufanikisha hata kama vilionekana vichache. Baba, tazama tunaleta shukrani mbele za uso wako. Hii ni sadaka ya moyo wa kupenda. Bwana, unasema na wote wakupendao na utawapenda. Bwana Yesu, ninaamini unapenda kinachokupenda yeye Bwana, na unasema lolote utakaloliomba utatutendea. Ee Bwana, nenda kabariki mama yule, nenda kabariki baba yule, kabariki kijana, bariki binti huyo. Simama katika njia ya kazi zake za mikono, mafanikio yake Bwana Yesu yainue. Naomba baraka zake zikashuke na kumwandama. Ninakataa kila mikosi, nakataa kila magonjwa, nakataa kila nuksi katika jina la Yesu. Kwa njia ya sadaka ambayo Bwana amekuletea, ikaguse moyo wako, moyo wako ukafunguke kwa ajili ya kumtazama na kuliangalia hitaji lake. Kila mmoja sawasawa na pandavyo, anasema atavuna. Ninaomba Bwana kupitia sadaka naenda kuipanda madhabahuni pako, naye Bwana Yesu akavune, akaone matokeo. Naomba haya nikiamini Kristo kwamba wewe Bwana utatenda, na hatuna mashaka katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki sana.
Kwa wageni tuna vyombo vitatu. Chombo cha mkono wangu wa kulia hapa kwa ajili ya fungu la kumi, katikati ni kwa ajili ya sadaka ya moyo wa kupenda au sadaka ya kawaida, lakini pia hapa mkono wangu wa kulia ni sadaka ya shukrani. Karibuni sana na Mungu awabariki. Nani kama wewe Bwana Mungu usiyelinganishwa na chochote? Nani kama wewe nakupenda? Oh, ni nani, nani kama wewe?
Usiyelinganishwa Baba, nani kama wewe ninakupenda.
Oh, nani kama wewe Bwana unayewainua watu kutoka chini na kuwaketisha mahali pa juu? Nakupenda Baba, ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Mungu usiyelinganishwa Baba, nani kama wewe nakupenda.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mashariki, magharibi, kusini na kusini, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Baba, ni nani aje kwenye maisha yangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Waliotoa mafungu ya kumi, karibuni na Mungu awabariki. Baba.
Haiwezi kaishia njiani. Safari yetu ya huduma haiwezi kukomea njiani. Hakuna chochote kitatubadilisha akiweko Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, na ili kusudi tupate neema, macho ya kiroho, tupate kufanikiwa kuimarika, bado tunahitaji kutimiza kanuni zote za Mungu ambazo Bwana anatuita, anahitaji tufanye. Na kwa sababu umefanya jambo hili, nami nataka niombe kwa ajili yako. Ukiwa umefunika macho yako, na nitaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, mfalme wa amani, mwenye kuinua walioinama, mwenye kufufua waliokufa, mwenye kufungua waliofungwa, mwenye kuponya waliojeruhiwa. Tazama watoto wako wamesimama mbele zako, wakiwa pamoja na sadaka zao za kikumi kwa kazi ambazo Bwana walifanya. Umewabariki wakawa na moyo wa kukutambua kwamba wewe ni Mungu unayestahili kupokea sehemu yako, na ndivyo neno lako Baba linasema kwamba mahala pa malisho yao nao watapeleka zaka zao, wataingiza katika madhabahu hiyo. E Bwana, umefanya hivi watoto wako, nami acha niwatabirie mafanikio na uzima. Kila roho zinazoandama, mapepo yote ya magomvi na mafarakano, katika jina la Yesu Kristo, maana ni sadaka ya uzima. Acha nitamke uzima juu ya maisha ya watoto wako, acha nitamke afya juu ya maisha yao, acha nitamke afya katika maisha ya kiroho, katika jina la Yesu, kimwili na kiroho. Bwana upate kufanikiwa, lolote walitendalo, e Bwana lipate kibali machoni mwako. Ninakataa aina zote za mikosi, ninakataa kila aina ya balaa, ninakataa kila aina zote za mateso, magonjwa yote katika jina la Yesu. Ninaharibu na kuyavunja juu ya maisha yao, nalituma neno lako lenye nguvu likashuke na kuwafunika, likashuke na kuwatangulia, wafanyike baraka kwa malango waliyoko, wafanyike tunu na mafanikio katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, utabaki kuitwa Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Utukuzwe Baba na upewe sifa. Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, ni Baba unayeweza. Unasema ombeni mtakalo nitafanya, ikiwa mtatimiza kanuni na sheria zangu. Bwana Yesu, hatuwezi kunyamaza kimya. Nasi Baba, tazama, tunainua vinywa vyetu, tunakuita wewe, tunakukaribisha Bwana. Simama juu ya maisha ya watoto wako, wainue katika huduma, wainue maisha ya kiroho, wape moyo wa kuchangamka, achilia amani ndani mwao, waondokeshe na madoa, ondosha kila aina ya uchafu ambao adui anatamani kuupandikiza ndani mwao, katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa na kubomoa, ninatabiri mafanikio ya kiroho na kimwili, wapate kuinuliwa, wakumbuke mbele zako Bwana. Simama na ufalme amani, mipango yao ikawe na uhai, mipango iliyokufa tunaifufua katika jina lako Yesu Kristo. Kila mmoja namsemea baraka, unasema nanyi mtaweka mikono juu yao, nanyi mtawabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nami acha niseme maneno haya, abarikiwe mama huyo katika jina la Yesu. Baraka za rohoni na za mwilini, apewe kufanikiwa, asimame na ushindi. Kila waliotazamia kukwama, kila waliotazamia kufeli, aone anafanikiwa. Kila waliotazamia atashuka, apande viwango vyake katika jina la Yesu Kristo. Akawe mtu wa kukopesha na wala sio wa kukopa tena. Ndani ya malango yake ikajawe furaha, ikajawe mafanikio. Ninakataa kila balaa, nakataa kila mateso, nakataa kila shida katika jina la Yesu. Achilia mafanikio katika jina la Yesu, apokee baraka zao zitembee ndani ya maisha ya mtoto wako. Achilia neema ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Katika mashamba achilia baraka, katika familia achilia baraka, katika jina la Yesu natamka kuinuliwa, katika jina la Yesu natamka ushindi, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu unaenda kumtendea haya. Bariki mtumishi wako Baba, bariki mama huyo katika jina la Yesu. Nakataa kila aina ya balaa, nakataa kila aina ya mikosi katika jina la Yesu. Nyumba yake ikaitwa ya ubarikiwa, nyumba yake ikaitwa yenye mafanikio, furaha na amani tele itawale katika jina la Yesu. Magomvi na mafarakano ninakataa, uzushi na maneno yasiyofaa katika jina la Yesu asimwandame, katika jina la Yesu. Usalama wa kiroho ukaendelee kuimarika. Asante Baba kwa kuwa wewe ni ndani ya yote, katika yote Bwana utafanya na utatenda. Apokee baraka katika jina la Yesu. Mama, unaachilia baraka katika jina la Yesu. Ninakataa na kusukumia mbali kila aina ya ubaya unaokusudia kumwendea, unaokusudia kukanyaga malango yake, viwanja vyake vyote vifunikwe na utukufu na baraka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nalituma neno lako Bwana likabali kumzunguka, nenda kamtendee hivyo, afanyike baraka kwa nyumba yake, chipusha maisha yake, ondoa maisha ya kuchakaa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Saidia binti huyu, nenda kumpigania na kumtetea katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana mwenye nguvu, ni Mungu anayeweza yote. Mwinue mtoto wako, maisha yake ya kiroho, maisha yake yote ya kimwili, apewe kufanikiwa. Ninakataa mipango yote ya pepo wabaya, mizimu na mizuka, misambwa na maroho machafu katika jina Yesu, acha nimtamkie kuinuliwa katika jina la Yesu, hali ya upya isimame katika maisha yake, asimame na hali ya ushindi. Waliotazamia mabaya wakaone mema katika jina la Yesu, akitokea kwake akikumbatia baraka katika jina la Yesu juu ya mtoto wako na mtumishi wako, achilia baraka yakapate kugeuza Baba, kila aliyegusa madhabahu yako hatarudi kama alivyokuja. Baraka zako zishuke, baraka zako zimfunike katika jina la Yesu. Nakataa, ninavunja na kuharibu eneo ya mikosi, magomvi na mafarakano, kila shida na adha katika nyumba yake, changamoto zote zinazoinuka nazizimisha kwa maji yaliyo hai kutoka ndani yako Kristo, katika jina la Yesu. Msaidie, mwezeshe na kumfanikisha, bariki na hata mama huyo maisha yake ya kiroho na kimwili, mpe kufanikiwa. Ninakataa ya magomvi, mpe kusitawi, mpe kufanikiwa. Lolote analoligusa kwa mikono yake, akaone mema yakitokea, akawe ni chachu, akawe ni mafanikio, akawe ni njia ya kipekee. Neema na baraka zifunike mwili wake katika jina la Yesu. Ninakataa aina ya baraka zote na achilia neema ya furaha, amani ya kitawale maisha yake. Utatenda na utafanya, apokee katika jina la Yesu. Bibi ya mtoto wako na mtumishi wako namleta mikononi mwako, nikitangaza baraka, nikitangaza mafanikio, mwinue katika jina la Yesu. Katika kila kazi yake za mikono apewe kufanikiwa. Mipango yake yote aliyojiandaa na kuipanga ikawa ni mipango iliyo hai, mipango mifu yote tunaifufua katika jina la Yesu. Kila kilichokufa kinainuka na kutembea kikiwa na uhai katika jina la Yesu. Natamka baraka, natamka mafanikio, natamka kuinuliwa. Lolote aliyopangiwa na kufikiriwa kukwama, akaonekana anafanikiwa na kushinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu, acha nikuinue. Bwana Yesu, acha niseme asante kwa sababu ya juma hili ambalo watoto wako wameonyesha uaminifu katika yale yote ambayo Bwana umewatendea, nao katika sehemu inayokuangukia wamekuletea Bwana. Uwabariki na kuwafunika mafanikio, utatenda na utafanya katika jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tazama naleta sadaka hii ambayo imetolewa mtoto wako, kila alichokifanya ni kwa ajili ya utukufu wako, na ajili ya neema na kufanikiwa juu ya maisha yake. Nakataa kila mipango inayoweza kuvamia miradi yake katika jina la Yesu. Kila lolote analokusudia ambalo watu wengine na nafsi na roho zingine hazifurahii, Bwana Yesu, zisiwe sababu ya kuzuia, akaonekane mema akitokea kwake. Asante Baba kwa sababu umefanya hivi kwa ajili ya watumwa wako, na wewe kwa sababu umetenda hivyo walio wadogo kwa upande wako, na wewe Bwana utawatendea, kwa kuwa walichokifanya kinyume chake ni wewe umekutendea. Iko siku moja, e Bwana, utasimama kusema, mlinilisha, mkaninywesha, mlinivisha, mlinitunza, mlitazama vifungoni. Kwa kuwa mlifanya kwa walio wadogo mliowaona machoni mwenu, kumbe ndivyo mlinifanyia mimi. Neno lako litatimia, na Bwana Yesu naenda kuwatendea kwa kunasema, chochote mtu anachopanda atavuna. Moja ya hiki alichokipanda aone matokeo, akiwa ngali hai na akiwa katika uso wa nchi hii, aone mema akitokea, ili neno lako likatimie kwa kweli juu ya maisha yake, kwamba kila atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi, na hayo mema yatashuka katika maisha yake. Mema hayataingia kwa watu wenye viburi, mema hayataingia kwa watu wakaidi, mema hayataingia kwa watu wachafu, mema hayataingia kwa watu wanaokuchukiza. Bwana Yesu anasema kwa watu wenye haki, jua la haki litawazukia, jua la haki litawaangazia. Nenda kuwatendea, wafungule miradi na mipango Bwana Yesu, na kila mipango ambayo tayari wanafunuliwa kuitenda, Baba, ninahitaji asiwepo mtu anaweza kuzuia wala kuharibu katika jina la Yesu. Nami kwa zamu na wakati nilio nao natamka baraka na kuinuliwa katika jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu, naomba na kuamini umeshafanya. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako ubarikiwe. Mbona hujamwambia? Ubarikiwe kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako niombe kwa ajili ya kumwinua mzee wa kanisa na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu, libarikiwe jina lako, liinuliwe, litukuzwe sana.
Neno lako linasema kabla ya mambo yote tunataka dua, sala, maombezi pamoja na shukrani kwa ajili ya watu wote. Kwanza Bwana, nalishukuru jina lako kwa kuwa mwaminifu tokea tulipoanza, Bwana hujatupungukia. Lakini pia ni wakati mzuri tunapomuinua mzee wa kanisa, mtumishi wako kwa ajili ya matangazo. Tunamwombea mbele zako, neema yako ikamfunike na Roho wako Mtakatifu akatawale juu yetu wote. Asante Bwana, na mimi utasimama nasi katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe Yesu. Tuna amani na nani? Ni kipindi cha neno la Bwana. Muda umekuwa mbele kidogo kwa sababu ya mambo yetu mengi, lakini nianze kwanza, ninalo tangazo moja muhimu sana kwetu kanisa. Nimekuwa likinisukuma katika ufahamu wangu wa akili na mtazamo wa kwangu binafsi kwa namna tulivyo. Imekuwa ni kawaida kwa kiongozi mahali hapa aliyesimama kwa ajili ya kuongoza ibada, kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya namna yoyote ile, akahimiza tusimame. Asifiwe Yesu. Na kila mmoja nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Na inapofika hatua hiyo ya kusimama kwa ajili ya jambo fulani, kanisa lote tunasimama. Najua hilo tunatii na tunafanya. Lakini baada ya kusemwa, kuyasema yale yaliyo yatazamia kuyasema, akasema, tukaomba, tukafanya na hiki na kile, na hitimisho lake tunasema amen. Baada ya amina, basi kila mmoja anakaa. Lakini mara ya kwanza tuliamriwa tusimame, na mwisho tunakaa kwa mamlaka yetu, hatuamrishwi na tukae, tunakaa tu. Binafsi haijanifurahisha, nimeona niisemee hadharani ili kila mmoja aelewe, mwenye kutambua atambue, mwenye kuelewa aelewe, mwenye kusikia na asikie, na hata viongozi tunaosimama mahali hapa madhabahuni, tulishike hili neno la kuhimiza kusimama na kuamuru kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nimeeleweka kwa wenye kuelewa. Mungu awasaidie. Amen, amen. Na tuendelee. Tunalo somo letu la leo Mungu ametupatia kwa ajili ya kukumbushana na kuelekezana, kuwekana sawa, ili watu wa Mungu tusipotee katika maisha haya ya dunia hii. Somo letu la leo linasema, ni neno fupi tu, si refu sana. Wenye kuandika katika maandishi waandike, katika notebook za akili waandike. Linasema siku ya hukumu. Siku ya hukumu. Naamini watu wengi wanafahamu hukumu maana yake nini. Ipo katika familia, jamii, mahakama na ofisi mbalimbali zipo hukumu. Watu wanapata kuhukumiwa kwa namna walivyokosea, walivyotenda tofauti na ilivyopangwa. Hukumu ipo, hukumu mahala mbalimbali, lakini hukumu hii tunayoizungumzia leo ni hukumu ya kwake Yesu. Ameahidi kuhukumu. Ipo siku ambayo itakuwa ni siku ya hukumu, nayo hatuijui pia. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaelewa maana ya neno hili hukumu? Nani anaelewa kati yetu hukumu maana yake nini? Ni wachache wanaelewa hukumu. Hukumu ni adhabu. Inaweza ikawa adhabu ama kuachiwa huru. Inatamkwa hukumu na muamuzi mkuu siku hiyo ya hukumu. Pamepita mazungumzo na vikao na kila namna, lakini inatokea siku ya mwisho ambayo itaamua wewe uliyeshtakiwa uwe katika upande gani, uswekwe jela ama uachiwe huru kulingana na Kilichoonekana kwake, kila alichokipokea, alichokisikia na kukifafanua na kwa ushahidi, basi hukumu itatolewa kwako. Asifiwe Yesu. Basi hebu tuangalie kwa namna Biblia, Warumi, kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza, sura ya kwanza na mstari wa 18.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 imeandikwa,
Na imeandikwaje?
kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingayo kweli kwa uovu.
juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu na waipingao kweli kwa uovu. Kumbe tunapata kuona hapa waraka wa Paulo kwa kanisa la Rumi akiwaasa na kuambia wakumbuke kwamba ghadhabu ya Mungu iko hapa, inaranda na kutafuta wale waipingao kweli kwa uovu. Mpendwa mshiriki wa mahali hapa, hii ni taarifa imekuja kwako ikikwambia jitenge na uovu, maana ghadhabu ya Mungu haiko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tunapata kujua kwamba kumbe ghadhabu ya Mungu pale punde unapofanya makosa, unapotenda dhambi, ukaiacha kweli kwa kujivika uovu nao ukaubatiza kuwa ukweli, ghadhabu ya Mungu ii juu yako na haitokuacha salama, na ipo hapa duniani na hata huko mbinguni hukumu yako utaikuta. Utaikuta kamera iliyomulika tangu maisha yako yote, na kwa matendo yako yote utaonyeshwa na hukumu itapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ghadhabu ya Mungu ipo hapa, nayo imemwagwa kwa wote watendao uovu na mabaya, kwa wote wapotoshayo ukweli kwa kubatiza kuwa uongo kuwa kweli na ukweli wakafunika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kati yetu anaelewa hapa, na kama tunaelewa basi tuseme amina kubwa. Amen. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Yaani imepewa ruhusa kabisa na Mungu ghadhabu, yaani ipo. Mungu anakasirishwa na watenda maovu, na hasa wale waijuayo kweli. Kuna watu wanaijua kweli, lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani, mapito na maisha fulani, anaifunika kweli huku akijua, akijiaminisha tu kwamba hanioni mtu yeyote, mchungaji hajui, wala mshirika hajaniona, na kanisani Jumapili nitaenda na kutoa sadaka, na zaka ikiwezekana nitatoa, na mchungaji ataniombea baraka, na mambo yatakuwa sawa sawa. Unajidanganya, unajidanganya. Huwezi kuwa salama kwa kutoa zaka ambayo umeipata katika njia za uovu. Asikudanganye yeyote yule. Utakuwa na hasara ya kifedha, utakuwa na hasara hata ya muda. Unafanya kazi bure tu kuhudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Umeipata fedha katika njia zisizo sahihi, umetapeli, ni kahaba, umedanganya, umeiba, umekaba, lakini haujaonekana. Ghadhabu ya Mungu inakuangaza, itakushika mapema.
na inaanzia hapa duniani. Ni neno ambalo liko wazi, Mtume Paulo amelisema akiliasa kanisa, na hivi leo ninalitamka tena kwa kurudia. Sauti hii uisikie vizuri, uyashike maneno haya, uyatumie ya kusaidia na kulinde. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Maisha tuliyo nayo yamejaa mitego mingi. Ibilisi shughuli yake ni kukufanyia maigizo. Hana alichoanzisha, hakipo hata kimoja. Badala yake yeye anaigiza kwa kila chochote, na vya kwake anaviwekea malembo na uzuri wa kuona kwa macho, ili tu akusogeze na akushike akuangamize. Asifiwe Yesu. Tunaelewana? Kuna mmoja anaelewa vizuri? Basi Mungu atubariki katika kuelewa kwetu, tusiende tofauti na jinsi tunavyoelewa. Tunapata kuendelea na kuona ya kwamba somo hili lina kitabu kingine. Hebu tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Somaji, tuende kwa haraka na spidi.
Thesalonike wa kwanza
Sura ya
5 mstari wa kwanza inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira
naam. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie,
hamna haja niwaandikie. Mstari wa pili,
kwa maana
maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
siku ya Bwana yaja kama mwivi ajavyo usiku, hakuna taarifa.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Amen. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Majira haya tumetangaziwa tangu miaka ya kale, tangu siku nyingi, haikuwepo haja kutangaziwa, lakini leo tena umepata neema ya kutangaziwa kwamba tuko katika nyakati na majira yaliyojaa uovu na hatari nyingi, na hasa walio watakatifu wa Mungu wateule, hao ndio Ibilisi anashughulika nao kwa sana, maana hao ndio adui zake yeye. Yeye ni adui yetu na kwetu kwake sisi ni adui yake, anatuhesabia kama ni maadui. Asifiwe Yesu. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Tujue na kufahamu ya kwamba siku ya kuja Bwana atakuja kwa namna ambayo hakuna taarifa, na hakuna mtu ataletewa taarifa, hakuna mtu atayejua, lakini kwa ishara ambazo zimeainishwa tunapata kuziona: vita, magomvi, fitina, kutoelewana kati ya ndugu na ndugu, familia kwa familia, serikali kwa serikali, nchi kwa nchi, na hata haya tuyaonayo ndani ya nchi yetu si ya kuambiwa wala kuona kwenye televisheni, yametokea karibu tu, yanaonekana. Hizo ndizo ishara ambazo kuja kwa mwanadamu kumekaribia. Tengeneza njia yako sawasawa kumlaki Bwana Yesu. Isije kwa unamuona tu jirani yako huyo anakwenda, na wewe ilikuwa hali mnakaa naye karibu kiti kimoja. Ukifanya haya na yale na mengine ukifanya kwa vificho, na hatukuoni wala hatukujui. Mungu anakuona, jicho la Bwana linakuona, linaangaza kila mahala. Marekani lipo, England lipo, kila mkoa lipo, kila kijiji, mpaka mahala ulipo.
Usijifiche kwa ajili ya wanadamu wasikuone. Unafanya kazi bure. Una hasara kubwa kuanzia duniani mpaka mbinguni. Kuna mtu anakubali hilo? Utakuwa na hasara kuanzia duniani mpaka mbinguni. Hebu ipime hiyo hasara, na ili hali uliacha kazi zako nyingi ukihudhuria ibada, lakini una matendo ambayo yako siri. Wanyantuzu wanasema wanasema bracket, jambo ambalo limefunikwa, unayatenda katika siri. Inawezekana una michanganyo katika maisha yako. Mwa Mungu uliko nugulimpe hiyo uliko. Mwanao akiugua unakamlunda lunda na kamwacha, unampa anafanya, unamtengenezea maelekezo miaka ile. Na Jumapili, Bwana amenisaidia mwanangu amekuwa hivi na hivi, unajidanganya. Acha kabisa tabia hiyo, utakuwa na hasara kubwa mno. Ipo siku Mungu atakuacha kabisa na hicho ulichokiamini na ukitegemea hakitaweza, na huku kwa Mungu utakuja kumwomba naye atakuwa pembeni na wewe, maana umekuwa na njia mbili, hujajiachia upande wote. Bwana Yesu asifiwe. Michanganyo, watu wanaishi makanisani wakiwa na michanganyo. Nina uhakika na hiki nakitamka si jambo la mifano wala nahau, lipo. Watu wako makanisani wanaabudu, wanahudhuria ibada, wanafanya haya na haya, lakini wana michanganyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekataa michanganyo. Ghadhabu ya Mungu iko hapa, itakuadhibu, itakuaibisha, itakufedhehesha mapema mchana kweupe. Asifiwe Yesu. Tunakwenda kwa sekunde, sijui ni saa ngapi, niende nayo hii. Asante, bado kitambo kidogo. Hebu tufungue tena kitabu kingine hiki sasa kikatuelekeze namna jinsi Mungu ametamka nini. Maana mmeelekezwa kama hivi tulivyoelekezana, umefunuliwa na kufundishwa, umekanywa na kuonywa, umekatazwa na kuelekezwa, lakini sasa ukaamua kwa maksudi, kwa kiburi, kwa ujeuri, kwa nguvu fulani unayoiona wewe itakufaa, itakulinda, ukafanya yale yaliyokatazwa. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Hapo sasa ndio kuna tamko linaloruhusu ufanye tu wazavyo, maada umeelekezwa. 22 kuanzia 11 mpaka 14.
Ufunuo wa Yohana sura 22 kuanzia mstari wa 11 imeandikwa, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Amen. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu sana. Biblia imetamka, sio mimi.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
Ajichafue mno kwa sababu anapenda yeye,
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
na mwenye haki azidi kumtendea hiyo haki Mungu,
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu azidi kutakaswa.
Tazama, naja upesi,
Tazama, na aja upesi, Yesu amesema hivi,
na ujira wangu u pamoja nami,
na ujira wangu u pamoja naye.
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kila mmoja atalipwa kwa namna alivyotenda na kufanya.
Mimi ni Alfa na Omega,
Yeye ndio mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Amen. Wa kwanza na wa mwisho.
Heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifua nguo zao,
wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima
na kuingia mjini kwa milango yake.
na kuingia mjini kwa milango yake. Amen. Neno la Mungu katika Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 11 Ndivyo linatueleza hivyo kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, jicho la Bwana linakuona. Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Kama upendi kuoga na kujisafisha, basi endelea kuwa mchafu. Kama hali hiyo umeipenda, si kuoga kwa maana ya maji haya bafuni. Bwana Yesu asifiwe. Jioshe kwa damu ya Yesu. Mtake Yesu akuondolee hiyo hali uliyo nayo, ujioshe. Yesu ni maji ya uzima. Damu yake inatakasa na kuondoa kila hukumu na shida zote. Lakini tu ufanye katika kuamini na kwa matendo yaliyo sahihi, si kutamka tu halafu baadaye unayarudia yale. Yesu atakuangamiza. Na ikumbuke ya kwamba hata katika maisha tu haya ya kawaida ya nyumbani, katika familia, inapotokea labda watoto wamekorofishana, wamegombana, kuna mahala wanaenda kushtaki. Mtoto anakuja kwambia fulani kanipiga, anajua mahala anapoenda kusema ndipo penye nafasi ya kutoa malalamiko na mashtaka yake, na huyo ndio ameamriwa kutoa hukumu na maamuzi juu ya ule ugomvi na mtafaruku uliotokea, naye ataamuru na kuweka sawa sawa. Atakuja kwa mama, lakini mtoto atakuja kwa baba, atasema mama amenipiga. Najua baba yupo juu ya mama, lakini wewe baba utapompiga mtoto au kumwadhibu au kumkemea, kumfanya chochote, hana mahala pa kusema, maana ni mamlaka ya mwisho nyumbani. Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amina kubwa. Amen, amen, amen. Itapofika wewe baba ndio umetoa mamlaka, umetoa adhabu, umetoa hukumu, umetoa amri, hakuna mahala pa kwenda kulalamika. Ndivyo ilivyo katika Mungu. Shetani atapokuonea utaenda kumshtaki kwa Mungu, utasema, utanyenyekea, na Mungu ataona umeonewa, atakusaidia kulingana na wewe jinsi ulivyojitayarisha, ulivyojiweka kwake. Lakini Mungu atapotoa hukumu, wapi utaenda kulalamika? Fikiria hilo, maana ni mamlaka ya mwisho yenye kuondoa hukumu na kuhukumu pia, maana hakuna mamlaka nyingine. Hiyo ndio mamlaka ya mwisho, maana imetamkwa ni Alfa na Omega, ndio mwanzo ndio mwisho, hapana mahala pengine. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Basi tuseme amina, amina wote. Amen sana. Tujitayarishe wapendwa wa Mungu, tujitayarishe, maana siku ya kuja Bwana Yesu haijulikani. Hakuna tarehe, saa wala siku wala mwezi, naye atakuja kwa kushtukiza. Jipange sawa sawa. Kuna mwimbaji mmoja aliimba huo wimbo, jipange sawa sawa, jitayarishe kila muda, uwe tayari kwa nyakati zote. Kipindi tulicho nacho kinajulikana kwa namna kilitamkwa tangu hapo mwanzo. Yatatokea haya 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 haya, tunayaona na kuyathibitisha katika macho haya ya kuona. Wewe tu kengeuke sasa makusudi, na ili hali ukijua ipo hukumu na haitokuacha. Maisha haya yamejaa vipingamizi na vigingi vingi sana, na Ibilisi kama mwanzo nilivyotamka, yuko katika kutamanisha mno. Vitu vyake ni vya kutamanisha, mipango yake yote ni ya kukopi, na kukopi kwake anaweka mapambio mengi mno.
Lakini vya Mungu viko kama ni vile vya, ni kama havifai, ni kama havipendezi, ni kama havivutii, lakini vina nguvu na mamlaka ndani yake. Na kwa Yesu hakuna majuto, na baraka za Mungu hazina ukomo. Lakini mafanikio ya kishetani yana mipaka na sheria ngumu, na wengi wanazishindwa na wanaishia huko kuzimu. Ogopa kutamani. Amri ya Mungu imekataza kutamani chochote kisio chako, usitamani. Labda utamani kwa namna ya kufanikiwa, ya kukifanya kama vile, lakini si kutamani kwa maana ya kunyang'anya, kwa maana ya kuiba. Acha michanganyo. Mwa Yesu uliko ingwa mageni uliko mbira yungu na nzege uli ukatuma milaga ulina lupigo kalulalila gihindi kinuka kanisani ogazula kifika kulala kalihogo nsago. Acha, utaumia bule na hutokuwa na msaada tena. Jumla nakufa kiroho, inawezekana unakufa kimwili kabisa. Tuko wewe kuona. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza, na neno la Mungu limefika mwisho. Mbarikiwe na ibada. Karibu baba mchungaji kwa yanayofuata. Karibu baba.